Ndugu yangu, nimefanya kama ulivyoniambia. Nimenunua zawadi, nimempelekea.
Ah, safi kabisa. Lakini amepokeaje?
Kiukweli mimi sijamkuta. Ila kwa jinsi nilivyoiacha, mimi na imani atapewa na ataipenda.
Bwana, nikupe hongera sana kwa hicho ulichokifanya. Umefanya kitu kizuri sana.
Vipi upande wako?
Kwa upande wangu mimi bado.
Cha kufanya hakuna kukata tamaa. Yaani ni kupambania. Yaani tunapambana mpaka tujue hatima ya mapenzi yetu. Wewe unapambana na mimi napambana kwenye upande wangu wa vizawadi zawadi. Yaani hapa nachotaka sasa hivi ni zawadi, kila zawadi. Napeleka zawadi hii, kesho zawadi hii, kesho kutwa zawadi hii. Peleka hii.
Bas, hicho ndio kimebaki cha msingi.
Na sasa hivi cha kufanya.
Zawadi yenyewe ndio hii. Eh? Hii ndio zawadi. Ndio hii. Eh? Wewe mwanaume mimi wakuletea mimi kichupi hiki cha mdogo wako.
Wewe mwanangu. Mwanangu. Pole mwanangu.
Sasa unacheka nini?
Mimi nimejikuta tu nacheka, kwani vibaya?
Wewe unacheka nini?
Chanazi, sawa. Mimi nilikwambia umpelekee zawadi, lakini sijakwambia umpelekee chupi.
Mara ya kwanza umenipa ushauri wako, umetokea puani. Sasa hivi umenipa ushauri wako, una vizawadi, unanicheka.
Sikia nikwambie Chanazi. Mimi sijakucheka kwa sababu ya ile tukio. Ila nimekucheka kwa hiyo zawadi uliompelekea.
Sasa kwa nini ucheke?
Sasa wewe Chanazi, wewe unapotaka kumpelekea mtu zawadi, hebu mchunguze kwanza anapendelea nini.
Kwa maana sio zawadi.
Sawa ni zawadi, lakini wewe pale inaonekana mtu wa kodi. Yule anapenda kodi. Si umeelewa? Sasa unampelekea chupi, hicho anachokuambia ukifanya.
Mimi nachojua zawadi ni zawadi, haichagui.
Watu hawajaona hilo, umezingua kinoma. Sasa cha kufanya umesikia? Au ni majaribu tu. Au ni majaribu na inawezekana anataka kupime aone je unampenda kweli. Wewe sasa hivi cha kukaa mchunguzi anapendelea nini? Mpelekee kile anachokitaka. Sio unafanya hivyo unakosea.
Ila kanizalilisha sana. Yaani kiukweli kanizalilisha.
Tena sio kidogo. Yaani kama ingekuwa mimi inawezekana hata ningerusha ngumi walai.
Sasa sikiliza.
Zali la mentali. Mambo. Wewe nani mrembo?
Naitwa Zamzam.
Ah, Zamzam. Yale mambo yetu Zam Zam. Umeona eh? Wewe vipi ndo mwenyeji huko Zamzam? Mwenyeji hapa eh? Ndo ndani huko eh? Wewe umeona eh? Umeona eh? Nimekupenda. Naomba namba ya simu basi.
Itakusaidia nini?
Ah, sinajua kwa mawasiliano jamani, usiku naite upigie, nitumie mwamala.
Unijui sikujui, usiniharibie siku na usinichanganye kabisa.
Umeona? Unajua sikia, chukua basi kadhalika kidogo. Mrembo, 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 Zuchu, 2000 hii hapo basi.
Wewe. Vipi?
Safi, shikamoo.
Mama, ulikuwa unaongea nini na yule kijana?
Hata sijaongea naye kitu.
Kakutongoza huyu kijana, si ndivyo?
Kaja nitongoza.
Kama kakutongoza naomba uniambie.
Hata hajanitongoza, kafika hapo anachekacheka, kakaa hapa kaniuliza jina ka.
Anakuuliza jina yeye linamhusu nini? Mpenzi wa tabia yule, na ndio maana alivyoniona hapa kakimbia kwa sababu anajua tabia zake. Na mimi naye hatupatani kwa sababu ya hizo tabia zake mbaya. Huyu kijana ni yule kijana niliyokuambia anaitwa Zumba. Ana tabia mbaya mbaya, yani tabia zake ni chafu kwa ufupi. Eh? Yaani ana tabia mbaya kama nini? Hivi ninavyokuambia ni simpendi, yani angejua. Yaani simpendi, simpendi mpaka simpendi tena. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi tulishafikishana mpaka serikali za mitaa nane kwa mwenyekiti. Tulishafikishana na huyu kijana.
Kwani mama kalipia miezi mingapi?
Wewe bwana usitaki kujua kalipia miezi mingapi, hiyo tutaongea ndani tukiwa wawili. Nimekwambia hivi sitaki uwe na ukaribu na huyu kijana. Sitaki nikuone unapiga naye story. Sitaki nimekuona umesimama naye si sehemu, si sokoni, barabarani, si gengeni, si wapi. Sitaki nikuone umesimama naye. Sio unanielewa? Yaani sitaki nikuone naye popote pale. Ikiwezekana hata salamu yake kataa. Sio unanielewa? Sitaki hata uitikie salamu yake kwa sababu haina faida yoyote kwenye maisha yako. Kuomba mwanangu.
Lakini mama, kama unamuona ni kijana mbaya, ana tabia mbaya, kwani usimtoe hapa? Ndio maana nimekuuliza amelipia miezi mingapi, nataka nijue.
Yaani kanitibua kweli yani. Hebu tutaongea ndani. Tutaongea kama hajakutongoza basi naomba tuishie hivyo, ila tuelewa kabisa kwamba sio kijana mzuri basi. Yaani naomba uelewe hicho. Sio kijana.
Sio kijana.
Mambo sawa.
Kwa hiyo wewe kuniambia nikusindikiza kutoka huko mpaka hapo, kwa shida yako nini unaleta kwa huyu mbuzi?
Hamna nana, yaani lengo la kukuleta hapa kuna
Lengo ni kitu gani? Kitu cha mwanzo Jumapili. Nikwambia mimi nina shida ya msaada.
Mimi nimekuita hapa.
Tuongee kipi? Mimi na wewe tutaongea kipi?
Mama,
Na sasa shida nini?
samahani. Mungu aliumba pepo na moto. Kwa atakayekosea atatupwa motoni, lakini kwa atakaye tubu na kulijua kosa lake akatubu ile tubu ya kweli atasamehewa.
Yaani kuanzia leo sitaki kurudia kumtuma huyo mpumbavu kuja kuniita tena, unikome. Na wewe unajikuta chawa mwanzo na mwisho. Yaani bwana ndio ungetongoza yeye, sio huyu mpumbavu, niache.
Msikia shemeji,
Ah, nitakuchapa kibao.
yaani mwanangu umekaa kigoya kweli rafiki yangu. Mimi nilimtoka nilipomtoa nimemleta hadi hapa. Wewe umekaa kilaini laini nana ndio nini sasa?
Wewe mbona kwa mwehu? Sasa mwanangu unaniambia mtoto amekuja amekasirika vile unataka nifanyaje?
Yule mtu wako mtu unachangamka.
Sasa ulikuwa unataka niongee naye nini?
Sasa ungemwambia nini? Unaweza kumwambia wewe Mungu kaumba pepo na moto ili iweje sasa? Vinahusiana vipi na mapenzi?
Wewe mpumbavu nini? Kwani mimi nimekuambia mlete hapa au shobo zako?
Kwa mwisho mwanangu ndo nimemleta hapa. Wakati unaniambia nikusaidie leo nimemleta na mimi na shogo.
Sasa unaona jinsi alivyokuja hapa, amekuja mtu na simu.
Yule wewe mtu wako asije tu unambembeleza, afikie Mungu uelewi. Yaani at least hata mimi yule namtongoza, wewe unakuta unamjua, mnafahamiana. Mpenzi wangu nana umekuja hapa tuongee tu yamalize. Unamshika hata kiuno, umekaa tu hivi rafiki yangu.
Usitaki kuzinguana mwanangu. Wewe juzi hapo umeniita kwa mambo yako, mimi nimekusikiliza tu fresh. Kwa hiyo kwa mambo yangu tu unajifanya unafoka na unaongea unagoza.
Ndio maana unanipa mimi ushauri, alafu kumbe mwenyewe huna lolote. Ndio maana ushauri wako mimi sifanikiwi.
Hapo mtu tunakuelekezana, tu sio mwanangu tunakuelewana, sio wewe. Wewe mwenyewe una maswali yako. Mimi ndio ukiniita mimi nakuelekeza kistaarabu.
Sasa bora mimi wewe yule ni mtu wako, mimi yule namtongoza hata kinikataa sawa.
Wewe kwa nini?
Huyu mtu wako mnajuana nyinyi. Mnakaa mnaongea mpenzi nana nana. Fresh matema tete rafiki yangu. Ndugu yangu leo katika siku za
Zumba, na maongezi na wewe. Nina maongezi na wewe. Unachojifikiria kitu gani? Hivi Zumba, Unachojivunia sana kwenye maisha yako wewe ni kitu gani labda? Eh? Zumba, sinaongea na wewe? Unisikia ujeuri? Wewe mjeuri, si ndivyo? Sasa nisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize, yaani hilo sikio lako naomba ulitege vizuri sana. Sawa? Hizo saiti mila zako naomba unitegee hizo saiti mila zako. Nasema hivi, achana na mwanangu Zumba. Sawa? Kaa mbali na mwanangu. Sio, umenielewa? Yaani mambo yote umenifanyia, vitu vyote unanifanyia, vituko vyote tunasameana, lakini sio kwa hili. Kwa hili Zumba siwezi kukubaliana nalo. Siwezi kukubaliana na swala hili la kipumbavu. Sio, unanielewa? Nimekwambia kaa mbali na binti yangu. Umenielewa? Kaa mbali na binti yangu kabisa. Cheza na hao unaocheza nao, sio binti yangu. Tena ukome. Mshenzi mmoja wewe. Unajikuta nani kwanza hapa mtaani wewe? Eh? Unajikuta nani nakuuliza? Kaa mbali na binti yangu. Nimemaliza. Mshenzi wa tabia wewe. Wewe kama nani labda? Unajikuta nani kwa mfano?
Sawa, nimekubali, nitakaa mbali na mwanawe. Ngoja nikaoge, si unajua gengeni kule. Wewe, umeona? Umo.
Mshenzi kweli. Kutuharibia watoto hapa mtaani kwa sababu gani? Yaani huyu nitamkomesha. Ye, nitamfanya kazi. Yaani we, hey, yaani acheze na vitu vyote lakini sio acheze na mwanangu. Yaani huyu nitamkomesha huyu. Naona nijui eh. Yeah. Hey.
Niambie udugu wangu.
Salama. Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Asante.
Niambie sasa.
Nimekumisi kweli.
Hata mimi pia nilikumisi. Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi tu, sisi masomo yanaendelea vizuri. Hapo tu kule tuition tumepata mwalimu anafundisha huyo. Tunaelewa.
Kwa raha zako eh?
Ndio.
Hongera lakini si
Asante. Asante shoga yangu, ila Zama, mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe unaonaje matokeo yakitoka uende 5 na 6 alafu zeni ndio uende chuo?
Ni wazo zuri, lakini mimi nilikaa nikafikiria kitu kimoja. Mimi nilikuwa naona niende chuo kwanza, then nikishapata cheti nitafute kazi nifanye, nitajiendeleza 5 na 6, sababu mimi ni tofauti na wewe. Bora hata wewe una baba na mama, mimi nina mama tu peke yake. Yaani mimi mama namhurumia sana, anapambana sana kwa ajili yangu na bado anaendelea kupambana. Hivyo basi nikiwa na vihela nitamsapoti kwa hatua nyingine kwenda hatua nyingine.
Sawa.
Starehe ya mambo
Poa.
na kuona
Niko na rafiki yangu hapa.
Zamzam ana masiara huyu. Naona mmepoa kabisa. Tupo hapa ndo nyumbani kwetu. Sasa nilikuwa na zawadi hapa. Unajua tena.
Wewe vipi? Yaani kile kitu unachofanya ni kupokea pokea tu hivi, unajua hivyo hivi wewe ukoje kwanza?
Jamani, si zawadi tu.
Wewe naye kaa kimya. Zawadi zawadi kitu gani? Sitaki mazoea na wageni wangu, sitaki mazoea na marafiki zangu. Sio, unanielewa eh? Na endapo ukiendelea kuwazoea wageni wangu, Nakufundisha adabu na ondoka. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Nenda bwana, toka. Muone kwanza. Na wewe. Unataka urafiki na mimi, usio unapokea vitu vya ovyo. Na kama ukiendelea na hiyo tabia yake, mimi usinijue kabisa na usije kunipa ushauri wowote wa aina yoyote.
Tena tumefika huko basi aishe, lakini sasa alikuwa ananipa pipi tu na mimi namfahamu anakaa pale.
Unanielewa?
Ehe. Wewe vipi? Unajua tumekutafuta sana mwanangu.
Sikia mwanangu tukwambie. Yaani wewe sisi hatucheki na wewe. Ama zako ama zetu. Wewe umeyakanyaga mwanangu.
Tena umeatimba kinoma.
Sio unacheka, unakinachochekesha nini rafiki yangu? Sisi tuko unacheka nini?
Hivi wewe unajikuta hodari wa kula mademu za watu, si ndio? Unajikuta hodari wa kula mademu za watu. Hapo nakulinda unaangalia tu.
Nasikia mshamba, mimi niko nakutafuta kitambo sana. Yaani nimehangaika mimi vyote nakosa kwa ajili yako wewe. Sasa ni hivi, kwa usalama wako kisiharibike kitu chochote. Ongoza tunapotaka sisi.
Unacheka unaonyesha dharau wewe. Unaleta dharau.
Sisi tunaongea tunacheka cheka nini? Tunakwambia ongoza huku. Ah, oa mwanetu. Ongoza tukamalizane.
Oya. Mimi siongeagi mara mbili. Twende tumpeleke akapate chai huyu.
Ongoza wewe. Yaani mwanangu sisi nakwambia mwanangu hadi kiusalama ongoza tunapotaka sisi. Ondoke wewe wewe twende. Tunaomba kwa shamba sisi. Watu tuna barida. Atusikia sisi poa. Twende huku usiniangalie mimi. Twende. Sisi kama tunahangaika kwa wewe na wewe umekuwa nani kwani? Wewe nani? Kila mtu wewe nani?
Unaona shoboka tu.
Nyosha mzee.
Unamtia mimba au sio? Unachukulia hizi. Sasa leo unaenda kukalia huko.
Wewe umekuwa nani kwani?
Unaukalia.
Wewe umekuwa nani mzee? Wewe umekuwa nani kwani?
Oya wewe.
Wewe unaangalia tu leo nitakupasua mwanangu. Ongoza mbele huko.
Hapo nakutia basi wewe.
Wewe chukulia poa nini?
Atukimbie huko.
Unapi? Watu poa huko. Wewe umeimba. Mimi nakosa mambo yangu kisa wewe. Wewe umekuwa nani mwanangu? Tupite huko. Watu nyoshe hivi.
Anduku.
Eh. Unachukulia poa nini?
Wewe unajua jinsi gani nahangaika huyu.
Poa wewe twende huko. Poa. Amsha mbele.
Anataubishi. Anataubishi.
Kwa kila siku kisa wewe babu. Wewe umekuwa nani? Sisi tunakosa furaha kisa wewe. Poa. Hebu tembea mwanangu, wewe umeakanyaga. Ongoza huko.
Tusikilizane basi.
Nani akusikilize wewe? Nani akusikilize?
Mbona mkuku mkuku tutafika mpaka wapi?
Wewe tukusikiza nini?
Wewe unachukuliaje?
Mimi na zawadi hapa.
Nani umpe zawadi?
Hii hapa.
Chukua vitu vyako.
Haina shida. Kumbe mtu mzuri. Umeona?
Chanazi.
Zamzam.
Wewe Chanazi wewe.
Oh, tumefikaje hapa?
Mwenyewe sielewi mwanangu.
Umefikaje simu niko na yule kaka wa kibanda kule?
Uko na kaka wa kibanda?
Eh.
Wewe tunaenda wapi?
Yaani nachokupendea wewe, yani the way ulivyo, yani hivyo ikipota ile unabebeka. Umeona? Nilikuwa ninatokea kukupenda yani. Umeona?
Mimi bado nasoma.
Ah. Haina shida, nitakusomesha, nitakuendeleza hadi chuo kikuu. Kubwa tu ukinikubalia, yani nipo tayari kukusomesha, nitakuhudumia.
Hapana, haiwezekani.
Ah, jamani. Ah, poa, haina shida. Sema nilikuwa nimekuletea kaza hii hapa. Kipota bwe. Umeona? Sawa, karibu.
Asante.
Di, vipi? Mbona leo hauko sawa?
Sijui hata ni
Nani tena huyo?
Zumba.
Zumba tena? Hivi kwa nini leo kanipa usajili mpya? Zumba wewe?
Wakati zangu narudi nikamkuta akasimama na mtoto tena mdogo. Yaani anifikii kwa chochote, kwa lolote. So
Sasa sikiza nikwambie. Sasa hivi Zumba achana naye. Kaa utulie, atakapoona umuhimu wako atakutafuta. Yaani usimfuatilie kwa chochote, mwache.
siwezi kukaa mbali naye, ndio hicho anachonivuruga akili yangu.
Ndio maana nakwambiaje, mwache kwanza, usimtafute, mwache hivyo atulie kwanza. Atajiuliza yeye mwenyewe kwa sababu gani umemkuta kule, lakini hujamuuliza, hujamfanya kitu chochote. Kwa sasa hivi na wewe muache.
Sawa, nitafanya hivyo kama nitaweza.
Subiri hapo nitakupigia. Njoo hapa, njoo hapa mwanangu. Wewe unaifanya mwanangu.
Kama unanivuta hivyo sielewi.
Leo pale nimekuta msimama nani?
Sikia Dija, nikwambie, sio kila anayesimama na bwana wako anamtaka. Umenielewa?
Hivi wewe cha maana tu wewe na yule unaongea naye nini mpaka mkaelewana?
Yule sana anauza genge pale.
Kwa hiyo kama anauza genge kwa nyanya sasa hivi anatembea nazo, si ndio? Vichochoroni ndio anauza genge, si ndio?
Kwa kusimama naye namtaka au?
Wewe kwamba kama vile hakutaki hivi ungempa salamu ungepita hivi ungepungukiwa nini wewe? Ungepungukiwa nini kuliko kusimama simama naye vichochoroni?
Tumekutana, tumesalimiana, sio kwa ubana, kama kile unachokifikiria.
Kusalimiana subiri. Kusalimiana ukimwambia mambo ungepita isingefaa.
Sio kwa kila anayetembea, kila anayeongea naye eti anamtongoza. Kwa hiyo unamaanisha kwamba tusio tunaongea naye au?
Sasa nachokwambia, ukimwona muone kama kituo cha polisi. Upo, muogope. Nakupa onyo. Sasa nikukuone tena siku nyingine
Hapo utanifanya nini?
nachokufanya.
Punguza wivu shoga yangu.
Ah, wivu muhimu ndugu yangu. Kama kakaangu mimi au sio na wivu.
Mimi siwezi kukuibia bwana yako. Bwana gani kwa mfano?
Unaona huyo kwa kupanda chini kipipi tu unaanza kuchekesha chekesha kama vile mara mzoea. Moko.
Hatari.
Hatari na nusu.
Kwa hiyo ulifikiria kwamba nikipewa nisipokee au?
Usipokee kwa nini upokee? Kwa nini upokee?
Halo.
Kwa hiyo sasa nachotaka kukwambia ni kuona tena jichekeshe chekeshe tena anakupa kipigo jichekeshe kama mzuri nitachokufanya utafurahia.
Sio sigara. Kila aina ya wateja wanakuja hapa mwanangu. Nisamehe lakini. Sawa. Haina shida mwanangu. Sema nini? Karibu tena.
Unachoshtuka wewe kubwa mno kipi? Haya, yule unaona usajili mpya nani yule?
Khadija, ni mangapi nakwambia niseme ofisi vitu vingine vya kuongelea nyumbani.
Kana wewe ulisimama na yule demu nje, ulisimama na yule demu ndani.
Ndio maana nakwambia uje nyumbani kule tuamalize, usije hapo ofisini kuna mazingira.
Nijago nyumbani ndo nini? Ndo nini? Wewe nakuonaona unanipenda sana kichwani, si ndio? Hmm? Yeye baki kuzalisha na watoto pale mtaani simaindishi, umesikia?
Aka yule mimi sijatembea naye.
Ah, kanuni unachoshuka wewe kwa nini?
Mamake alikuwa msibani mzisha, mimi nilikuwa nimepeka kule msima yule.
Hujatembea naye pale umesimama naye nini? Kwa hiyo wewe ndo mmalizaji mazishi. Naongea na wewe. Hivyo hivi.
Basi sawa, nakuomba basi uje nyumbani tuamalize.
Nije nyumbani nini? Hapa hapa tumalize hapa hapa. Tena kwa sasa hivi labda ninachokupa onyo. Yaani kwanza sasa hivi sitaki mazoea kabisa katika maisha yangu. Usijichekeshe tena ukome, umesikia?
Sema sio mbaya Khadija, nimekuletea zawadi.
Hey.
Wewe. Pia.
Toka hebu uko. Zadi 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 za nini kila muda zadi zadi, ukome kuifanya mimi unanizoea zoea. Ah, toka muoga.
Wewe umeona